Raila Amolo Odinga, in full realization of the high calling, assumed the office of the People's President of the Republic of Kenya.
Kwa miaka mingi, Raila Odinga ametambulika kama shujaa wa mapambano ya pili ya ukombozi wa Kenya. Mwanasiasa aliyechangia pakubwa kuletwa kwa katiba ya mwaka 2010 na kiongozi wa maandamano makubwa yaliyoibua mageuzi ya kisiasa na ya uchaguzi. Lakini wakati huu ambapo Wakenya wanakumbwa na ongezeko la ukatili wa polisi, ikiwemo kupigwa risasi kwa Boniface Kariuki na kuuawa kwa mwanablogu Albert Ojwang akiwa kizuizini mwa polisi, Wakenya wengi sasa wanashangaa ni kwa nini Raila amekuwa kimya.
Raila Amolo Odinga nilikuwa nampenda, hata damu yangu ngelikatwa ngepata ODM ndani, yani W wenyewe, lakini baba ameniasi. Vile rafiki yangu Samuel William Ruto alimuita akampeleka kule nje kwa tikiti ya sijui AU kumpikania, akaona ameanguka, akamuona amweke ndani ya koti, na jamaa bwana yangu akamweka ndani ya koti na akafunika koti namna hivi. Sasa hivi Raila hawezi ongea Kenya, hawezi. Raila alinyamaza. Ona sasa wameua Ojwang, mtoto amemaliza university, hata mshahara hajapata. Raila mpaka wa leo hajaongea kuhusu Ojwang. Ndio mimi nauliza baba yangu Raila, uko wapi? Uko Kenya ama ulienda Egypt? Ama ulienda penye wanapigana vita? Maana huongei baba. Ona wamepiga mtoto amemaliza tena pia university, akasema wacha akitafutia anauza masi kama nimefaa hii. Bwana kukuwaza tu wanamtoa kwa ukuta, kwa duka, wanampiga anaanguka, anaamuka. Na wakamchapa risasi. Yaani tupuli. Aka sasa sijui amekufa. Sijui Raila hauongei.
Mwaka jana, Raila alisaini makubaliano ya kushirikiana na serikali ya Kenya Kwanza kufuatia maandamano ya kizazi cha Gen Z mwezi Juni, ambapo vijana walijitokeza barabarani wakitaka uwajibikaji, ajira na uongozi bora. Tangu wakati huo, wakosoaji wake wanasema amejitenga na harakati za kupigania haki, huku wengine wakitafsiri ukimya wake kama kujinufaisha kisiasa.
Baba Raila Odinga ako na ile strategy ya kisiasa ambayo wengi hawajaelewa ni nini, japo hataki kuonyesha kwamba anasikitikia directly, yani anatembelea chini chini tu kwa sababu ameona kwamba kura zitakuwa 2027 na hataki kuharibu maneno mapema.
Ingawa baadhi ya viongozi wa ODM wamejitokeza kulaani mauaji haya na kudai haki, Wakenya wengi wanahisi kama wamepuuzwa na kiongozi wao.
Sasa vijana tunaenda wapi? Raila ulikuwa mtetezi wetu. Sasa hii umenyamaza. Yaani kumbe ukienda kwenye bedroom yenye baba analala na pesa hauwezi ongea.
Kwa kuwa hali ya umma inazidi kuwa ya hasira na matakwa ya haki yanazidi kupazwa, shinikizo sasa linaelekezwa kwa Raila Odinga kuvunja ukimya wake na kuonyesha uongozi, wakati taifa linakumbwa na uhalifu unaotekelezwa na maafisa wake wa usalama. Nikiripotia Dira ya Tandao, kaunti ya Bungoma, jina langu ni Emmanuel Barasa.